Inatupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Kuna namna yeye alivyo, kuna ndoto ambayo ni yeye. Ile ambayo uliulizwa wewe ni nani, ukasema nataka kuwa pilot, nataka kuwa doctor, nataka kuwa sijue nani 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 nani, ndiyo ndoto yako ya kwanza, uumbaji wako wa kumiliki na kutawala wa kwanza. Sasa unapoanza kuchagua, katika hali ya kuchagua mema, kukataa mabaya, hapo ndipo watu wengi hupishana na ndoto zao na kwenda kusipofahamika, kwa sababu wataangukia katika njia ya ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukiwa mtu huko kwenye ubaya, bado tu kuna ndoto huwa zinamfuatilia kule kule, ili basi apate kugeuza akili yake ama ufahamu wake, aweze kujiuliza hizi ndoto huwa zinaniambia kitu gani? Na hata waliopo madhabahuni, amena amena, usiwaone wakijifanya wazee wa upako, nao vile vile zipo ndoto wanazoziota hawana tafsiri, wanapitia pitia tu kwa kupitia, kwa sababu kila mwanadamu huwa na namna anavyorahisisha vitu. Hasa hawa ninawaita waganga wa siku hizi waliopo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa waganga nawaita hivyo kwa sababu Yesu alipokuwa duniani akawa anawaangalia wale watakaokuja, akawaona jinsi watu wanapenda viti vya mbele, akawaona watu wanapenda ukubwa, ubwana, akawaona watu jinsi wanaongeza matamvua kuyatanua na kupanua hirizi zao. Amen, amen. Wenye hirizi tunawajua ni kina nani? Ni wanani wenye hirizi? Ni waganga wa kienyeji. Lakini leo kanisani hirizi zipo, katika majengo ya makusanyiko hirizi zipo, katika makongamano hirizi zipo, katika maeneo mbalimbali hirizi zipo, na ni hirizi za namna mbalimbali. Na katika hirizi hizi haziwezi kuleta ufafanuzi wa ndoto, kwa sababu hirizi ni kitu umepewa cha kurahisisha. Amen, amen. Hirizi inasema mganga yeyote anapokushonea hirizi yake akakupa hirizi, amekurahisishia kwamba utegemee nini? Hiki kitu ndicho kitakuwa kinakulinda, hiki kitu ndicho kitakuwa kinafukuza wachawi, hiki kitu ndicho kitakuwa kinafukuza chuma ulete kwenye biashara zako, hiki ndicho utamwekea mume wako chini ya mto akilala asione hirizi. Na leo madhabahuni hirizi zipo ambazo watu wanazitumainia, watu wanazitegemea, watu wanarahisishiwa vitu viharibikavyo kwamba ni vitu vya upako. Hivi Yesu akaviita hirizi unaposoma maandiko. Amen, amen, amen. Na inapokuja tafsiri ya ndoto ambao wewe mwenyewe ndiyo umeota ndoto hiyo, ukaja hapa kwa sababu hakuna anayekuforce kwamba uiseme, na si kitu cha kutunga au nani amekuita. Hakuna aliyekuita useme ndoto yako. Ndoto ni wewe kwanza moja. Ndoto ni maisha yako na mfumo wa maisha yako kwa mwendelezo na taratibu za namna gani Mungu anavyokuambia wewe ndiye huyu. Amen, amen. Au hili lisije likakupata kwa ujinga, au usife kwa njia hii. Na hata kama ikikwambia unaenda kufa, tunaye mwombezi. Amen, amen. Tunaye aliyetoa maisha yake kwa ajili yetu, si kama zamani ambao mtu akiota akiambiwa hii ndoto inakwambia baada ya siku 2 utakufa, na inakuwa hivyo. Lakini sasa hivi yupo anayeingilia kati. Kumbe usiogope kutafsiriwa ndoto yako. Na mtu yeyote akiwa hapa madhabahuni akianza kupinga tafsiri ya ndoto, kwanza kwa mujibu wa maneno ya Farao, huyu mtu hana akili, ni sawa na mganga, na wengi ni waganga, ndio maana hawana tafsiri ya ndoto ya maisha yetu. Amen, amen. Farao alipoota ndoto, watu wa kwanza aliowaita ni waganga. Wamtafsirie nini? Wamtafsirie ndoto yake, wakashindwa. Akawaita wenye akili, inamaanisha wenye elimu, wenye IQ kubwa, wakashindwa. Maandiko yanaendelea kusema akaita watu wote wenye uwezo, inamaanisha na wachawi, Makaldayo na watu mbalimbali, wakashindwa. Ndoto ni maisha, ni mfumo wa maisha, ni mfumo wa kukutoa sehemu kukupeleka sehemu, ama ni mfumo wa utetezi wa nchi, au ni mfumo wa Bwana asifiwe. Ndoto ni mfumo wa kuambia mtu shuka, nyenyekea hapo ulipo, urudi katika njia. Lakini waganga waliopo huko hawawezi weza kutafsiri ndoto. Mtu akiwa na kakisima kamaji ndiko amekaamini, hawezi weza kufanya nini? Kutafsiri ndoto, kwa sababu ana hirizi yake ambao watu wameamini. Mtu akiwa na mafuta yake ambao watu wanaoyakanyaga hawezi weza kurudi katika mfumo wa maisha yako kwa kuambesha, kuaminisha, oh, ukanyage tu mafuta, oh, maisha yanaenda kurekebishika. Lakini kama bado una ndoto, ni bora utafute tafsiri popote pale duniani upate tafsiri yako. Mtu akiwa na sabuni, akiwa anakuaminisha ukinawa tu sabuni nuksi zinakutoka, kumbe ndoto yako haijakuonesha kama una nuksi. Hii ni biashara yake ya sabuni, huyu ni biashara yake ya maji, kwa sababu watu wanapokuja kukanyaga mafuta ni wengi, wanatoa na nini na nini, na kiingia pori wanatoa kinachoitwa sasa hivi sadaka, upande mbegu. Huyu ni mganga wa kienyeji, sio mtumishi wa Mungu. Mganga kila siku lazima akatae yaliyo ya Mungu ambao yapo na anayaona kwamba haya ni ya Mungu, lakini mganga atakwambia usihangaike hangaike na ndoto, usihangaike, kwa sababu hana tafsiri ya ndoto. Neno la Mungu ni taa. Haleluya. Mtumishi ni barabara ambayo imewashwa nini? Taa, ili kila ajaye apite ndani ya barabara hiyo bila woga. Na anapowekwa neno la Mungu kinywani, linawasha taa ya maisha ya watu. Na Mungu yule yule aliyewachana leo na hata milele hajawahi kupungua hata siku moja wala kutupungukia kwa lolote. Na napoona tunakuwa katika hali ya sintofahamu kama leo, kila mmoja ana kamaono kake. Na watu wanapopigana hawapigani kwa kusema hao watu tunawapeleka mbinguni. Wanapigana watu wangu wasikimbie, wanaoniingizia nini? Kipato. Wale wote waliojazana katika maeneo yale ni wateja wa maji, wateja wa sabuni, wateja wa chumvi, wateja wa matakataka mbalimbali ambao mimi huwa nayaita vipodozi vya upako. Na wazee wa upako hawawezi kutafsiri ndoto kwa sababu ni waganga wa kienyeji. Wakivaa tu ngozi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali tena. Wakitaka waje na wao wasikie tafsiri ya ndoto yao, kwa sababu nao huwa wanaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mmoja anapoota ndoto ni lazima ipate nini? Tafsiri. Na ukipata tafsiri sahihi, maisha yanakuwa sahihi. Ukipata tafsiri mbaya, kimbilia kwa Yesu, umwambie Yesu, kwa nini mimi tafsiri ya maisha yangu yawe mbaya? Wewe ndiye mrekebishaji wa maisha, kwa nini ya kwangu iwe mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndoto ni wewe. Kama vile hawawezi kuiba ndoto yako na hawawezi kuiba nyota yako, lakini waganga hao watakwambia nyota yako imeibiwa. Atakwambia, au ukimwambia mtu oh, njozi yako, atakuibia njozi yako. Huyu ni muongo, hana tafsiri ya njozi. Mganga hawezi kuwa na tafsiri ya ndoto, lakini anayetafsiri ndoto, hata kama hujamwambia ndoto yako, inamuingia. Haleluya! Kama ukibisha, kamuulize Daniel wakati Nebukadneza anasema sitowaambia leo hiyo njozi, mniambie nilichokiota. Waganga walihaha. Haleluya! Kama hivi mtaona waganga watahaha, mtaona makaldayo watahaha, mtaona wachawi watahaha, mtaona wapiga ramli watahaha, ambao nawaita manabii nabii nabii hawa, ninaona kama utaona wanahaha, kwa sababu hawana tafsiri ya maisha ya watu. Kila mmoja amebeba maisha yake, na njozi inapotoka ndani yako ni maisha yako yanatoka ndani yako. Unataka direction ya maisha yako. Haleluya! Unataka nini? Direction ya maisha yako. Iwe umenifahamu, hujanifahamu, mimi sijali umenifahamu wala unifahamu. Ukitaka tafsiri, leo Alhamis ni siku ya tafsiri ya ndoto, moja kwa moja katika ibada, kwa namna ulivyoiota na ndivyo itakavyotafsiriwa, bila kuongeza wala kupunguza. Na ikiwa ya uongo ya kutungatunga, usije, kwa sababu nitakuaibisha mbele za watu ukiwa na mambo ya kutungatunga. Na ndio wazee wa upako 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 wanaanza andaandaa tu vijana, lakini hapa nitawaibisha mchana kweupe nikiwa nawaambia acha uongo, na kile nitakachokitamka ndicho kitakachokuwa kwa mtu mwongo atakayeleta mzaa mzaa hapa, kwa sababu hatuji kutania. Haleluya!
Tunatembea na aliye juu, tunasimama mbele za aliye juu, tunafanya yaliyo ya Mungu, wala hakuna makorombwezo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kukupamba pamba hapa, tunakemea dhambi wakati wote. Yeyote atakayekuja ni lazima arudi kuwa mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, nakwambia ndoto ni wewe, na ndoto yako haiwezi kukudanganya. Ndoto yako haiwezi kusema uongo. Yamkini ni mawazo, tutakwambia haya ni mawazo yako ulikuwa unawaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu karama hii ni karama kama karama ya miujiza. Mbona ya miujiza hawaipingi? Hata wakiona ya uongo hawezi sema usihangaike na miujiza ya uongo. Kwa nini waseme usihangaike na tafsiri za ndoto? Kwa sababu hawana kitu hicho waganga hawa. Jina la Bwana libarikiwe. Hawawezi kuwa na tafsiri sahihi ya maisha ya mtu, japokuwa wao ni wafanyabiashara wa matakataka ya upako. Oh, aliye na tafsiri sahihi ya maisha ni Yesu, na Roho Mtakatifu akikuachilia nguvu ile, ni lazima kilicho sirini atakifumbua. Angalia Petro wakati akiwa amekaa, watu wakiwa wanauza mali zao, Anania na Safira wanatoka wanaenda kuuza nao mali zao. Walivyorudi wanapatana mtu na mkewe, tukate fungu tupeleke nusu. Alipofika mbele ya Petro, Petro anamuuliza, je, ni hili fungu ndilo mlilouza? Wakasema ndiyo. Akamwambia, kwa nini unamdanganya Roho Mtakatifu? Mme akaanguka akafa. Mkewe akaja anatembea taratibu, wameenda kumzika mmewe. Amerudi akamwambia, je, hili fungu mmeo alilotuambia ndilo mlilouza? Akasema ndiyo, ni hilo hilo tu, mtu wa Mungu. Akamwambia, geuka waone wanaotoka kumzika mmeo, kwa sababu mmemdanganya Roho Mtakatifu. Akafa naye akazikwa. Roho Mtakatifu anawajua watu. Roho Mtakatifu ayajua yaliyo sirini. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi tunafahamiana ama hatufahamiani, haijalishi umekuja leo ama umekuja juzi, ndoto ni ndoto yako. Kwa kuwa ni fumbo, linataka nini? Linataka nini? Linataka nini? Fumbo linataka kufumbuliwa. Hata kama ni mtu mmoja ana ndoto yake, ni fumbo tu kwa maisha yake. Na tukiangalia katika maandiko, Yusufu akiwa jela hakuwa na uhusiano na hao wafungwa wa mfalme Farao. Yeye kwanza alikuwa ni mfungwa wa Potifa, mkuu wa majeshi ya Misri, na wakati ameletwa mle hakuwa na uhusiano na mtu, alikuja kama mfungwa. Lakini kwa kuwa alikuwa na uchamungu ndani yake, alikuwa na roho wa Bwana ndani yake, yeye akaishi na uchamungu wake pasipo kumwambia mtu yeyote. Maandiko yanasema Bwana akampa kibali machoni pa mkuu wa magereza, akamfanya kuwa nyampara ndani ya lile gereza. Gereza la wafungwa wa watu wakubwa, wafungwa wa nani? Wa mfalme. Yusufu akawa nyampara. Alipokuwa nyampara, baada ya muda wakaleta wafungwa wa mfalme wawili, mmoja mnyweshaji, mwingine mwokaji. Hawa ni watu wakubwa, maakida wa mfalme hawa. Wana urafiki gani na kamazabao ka Yusufu? Houseboy, slave ambaye ameuzwa, mtumwa. Amena, amena. Hawa ni watu wamekaa mezani kwenye madhabahu kuu ya kifalme. Watakuwa na uhusiano gani na mtumwa? Watakuwa na uhusiano gani na houseboy wa nyumba ya mtu? Hakuna mahusiano, hakuna kufahamiana. Walifahamiana wapi? Jela. Kwenye nini? Kwenye mateso, kwenye shida, kwenye manyanyaso. Jela ni sehemu hakuna tena maendeleo ya maisha yako. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jela ni sehemu ambao wamekuwekea limitation ya kuendelea mbele. Huwezi enda mbele wala kurudi nyuma. Umeshapangiwa muda wa kuishi. Kama ni miaka miwili, ni muda wako wa miaka miwili, umezuiliwa kwa kila jambo jema. Na Yusufu akiwa humo, na hawa mabwana nao wakaletwa, wafungwa wa nani? Wa mfalme. Hapa hakuna madhabahu, hakuna kujuana, hakuna yeyote ambaye anamjua Yusufu ni mwana wa nani. Yamkini hata wangesema mimi ni mjukuu wa nani wa nani, hawamjui. Mimi ni mjukuu wa Ibrahim, yule jamaa tajiri wa zamani ashakufa yule. Mimi ni mwana wa Yakobo, hawamjui. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukisema Bill Gates tunamjua kwa sababu ya mitandao, lakini zamani nani alikuwa anamjua Bill Gates? Hakuna. Nani alikuwa anamjua Bezos? Hakuna. Leo Yakobo alikuwa tajiri, baba yake mkubwa Esau alikuwa tajiri, baba yake Isaka alikuwa tajiri, babu yake Ibrahim alikuwa tajiri, lakini muda ule Yusufu hakuna anayemjua. Yusufu hakuna anayejua kama ni mtoto wa nani, wa tajiri. Yeye ni mtumwa, tena house boy kwenye nyumba ya mtu. Hivi mtu mwenye akili akikwambia eti usimwambie mtu usiyemjua njozi yako, huyu hana akili, kwa sababu akili ya uganga ni kujipigia debe uganga wake ukubalike. Nani aliyekuwa anamjua Yesu wakati akiwa anahubiri? Walikuwa wanauliza huyu ni mwana wa nani? Amen, amen, amen. Huyu ni wa nani? Yohana waliyemjua hakutenda makubwa kama Yesu ambaye hawakumjua. Kwa kuwa Yohana alikuwa na title ya baba yake ni kuhani wa VIP, class 1 katika makuhani, mtu anayeingia patakatifu pa patakatifu. Hawa waliopo madhabahuni leo, hawa wauza vipodozi wote, kama patakatifu pa patakatifu pakirudishwa, huyu wa maji, wa mafuta, wa chumvi, wa sabuni, wa keki, wa udongo, wa chochote, takataka yote, hakuna atakayeingia, wote watafia huko. Haleluya! Kwa sababu dhambi yao ya kupiga fedha za watu, za wajane, za yatima, za watu duni zitadai patakatifu pa patakatifu. Wamshukuru Yesu ambaye akaja akavunja kitu hicho, lakini hawa wote wangeishia huko huko, kwanza wasingekanyaga. Bwana asifiwe. Hakuna ambaye angetia pua yake kule na maji yake na sabuni yake na chumvi yake na mafuta yake, kwa sababu maandiko kwanza yameshakataa mafuta. Kumbukumbu la Torati ukilisoma ni kumbukumbu la sheria, na utakiwa kuzipindisha, lazima uzitangaze kama zilivyo. Amen, amen, amen. Hata yodi moja haitopita mpaka zote zitimie. Nikikwambia usimimine mafuta katika kiwiliwili cha mtu, ulaaniwe na nyumba yako iwe jalala, tena upigwe kwa mawe wewe na watoto wako. Hawa wazee wa mafuta wangekuwa wameshafanywa nini? Wote wangekuwa wameshapigwa mawe na nyumba zao zingekuwa jalala. Bwana asifiwe. Ukisoma Kumbukumbu la Sheria. Lakini leo ni tafsiri ya nini? Ya ndoto. Lazima ndoto zitafsiriwe. Ndoto ya mtu ni raha ujue tafsiri ya ndoto yako. Ni raha usimamie tafsiri ya maisha yako, sio tafsiri ya maji ya mtu, sio tafsiri ya kisima cha Bethsaida. Visima hivi Yesu alivifunga, haleluya. Lakini waganga wa kienyeji wamevifungua tena, na Yesu alimwambia tu mtu, chukua godoro uende. Leo wanakurudisha kwenye maji. Hawa ni kina nani hawa? Hawa ni wafuasi wa nani? Hawa ni manabii wa nani hawa? Hawa ni mitume wa nani? Hakuna hata mtume mmoja aliyerudisha mtu kwenye maji, kwenye mafuta, kwenye chumvi. Hata mimi mwenyewe ningesema nifanye ibada ya matango na limao, watu wangejazana hapa. Ni sawa Paulo hakufanya ibada ya vitambaa, alituma leso ile iende ikafanya. Na mimi nimeagiza matango, watu wanakunywa, wanapona korona. Haleluya. Hata nao wenyewe hawasemi tu, hawasemi, na sio ibada, na hakuna ibada hiyo. Lakini inaweza ikabaki kumbukumbu kwa atakayeandika, muda ambao ninaishi nilimuona mtumishi fulani akiagiza matango na limao, watu wakinywa wakipona korona. Alikuwepo, wanaandika kama historia. Haleluya. Na watu wengine wanaweza wakasema, si matango na limao yaliponya watu, kama endapo wakiandika au nikiandika mwenyewe. Lakini sio dini, sio kitu cha kutumainisha watu, sio kitu cha kuaminisha watu. Na hata kama nikitafsiri ndoto sijivuni kwa sababu ya karama ya kutafsiri ndoto. Najivuna kama jina langu litakuwa limeandikwa katika kitabu cha uzima. Haleluya. Najivuna kama miongoni mwenu Yesu akirudi mnaenda mbinguni. Nitajivuna kama sote taa zetu zitakuwa na mafuta bwana harusi ajapo. Bwana Yesu asifiwe. Nitajivuna kama wewe unaishi katika ndoto yako na Yesu akirudi unaenda mbinguni. Lakini nisikupe tafsiri tu kwa kupoteza muda, hapana. Nitajivuna kama ndoto yako itakuwa imetafsiriwa, maisha yanarekebishika, Yesu akirudi tunaenda mbinguni. Amen, amen, amen. Lakini hawa wenye mapako upako upako, sijui huwa wanapakwa nini hawa, kwa sababu maji hayawezi kupakwa. Maji hayawezi kufanya nini? Kupakwa. Mafuta yenyewe ni mafuta, utayapakaje tena mafuta? Chumvi haiwezi kupakwa, kwa sababu mimi ni chumvi ya ulimwengu. Chumvi haiwezi kuongeza chumvi ndani. Kama mimi ni chumvi ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Nani akuongezee tena chumvi? Ukiongezewa chumvi umeshaharibika. Na wazee wa upako wamewaona hawa waumini wao wameharibika, ndio maana wanawapa chumvi. Lakini kama nao wangekuwa chumvi kama sisi, haleluya, hakuna wa kutuongeza chumvi kwa sababu tumekolea. Tumekolea, nasema tumekolea. Oh, tumekolea katika neno la Mungu, tumekolea katika Roho Mtakatifu, tumekolea katika yale matatu achukuao katika Bwana na kutujaza. Haleluya. Tumekolea kujifunza neno utakatifu. Amen, amen. Hakuna wa kukujaza tena chumvi. Kama mafuta ya Roho Mtakatifu yapo juu yako, haya ya kori ya nini? Ya pera ya nini? Ya sunflower ya nini? Mafuta ya nini tena nikupake? Inamaanisha mimi nikikupaka mafuta ni zaidi ya Roho Mtakatifu, nitakuwa mwenda wazimu. Na watu wa wazimu wangapi wanatuma madhabahu leo? Mwenda wazimu wangapi wana wafuasi wao leo ambao wana mafuta yao? Kama ya Roho Mtakatifu yapo, ya nini nikumwagie tena? Nikuambukize nguvu ya Roho Mtakatifu, akupake mafuta ya kweli, nyuso zetu zing'ae. Haleluya! Mbele ya watoto wa shetani. Shetani haogopi mafuta ya mzeituni, anamwogopa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndoto yako ni wewe, ikitafsiriwa maisha yako yanatafsiriwa ili uyaishi. Vita vyako vinaweza vikatafsiriwa katika ndoto yako ili viweze kushughulikiwa haraka. Amen, amen, amen. Mtu asikudanganye. Na utaona watakaosimama ni hawa wauza upako, hawa wenye biashara ya maji, wenye tu visima vya maji, wenye tu mafuta mafuta twa kukanyaga, wenye tu udongo udongo, wenye tu keki keki. Haleluya! Na tuzarau, kwa sababu ndani ya Roho Mtakatifu hamna vitu kama hivyo. Vitu viharibikavyo haviwezi kuwaokoa wanaoenda mbinguni. Vitu viharibikavyo haviwezi kuwasaidia walio na matarajio ya kuinuka. Haleluya, ya kuwa na sako na energy kubwa. Oh, lazima Roho Mtakatifu awe ndani yako ili uweze kuchotwa na smako kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Hata katika mji ule hakutoingia vitu vinyonge kama hivi tulivyo navyo leo. Hakutoingia maji ya upako, mafuta ya upako, chumvi ya upako. Hakuna kisima katika mji ule. Oh, mji mtakatifu kutoka mbinguni ulioandikwa kwa misingi yake majina ya mitume 12. Sio hawa wauza maji, majina yao hayawezi andikwa katika misingi ya mji ule. Sio hawa mafuta, majina yao hayawezi kuandikwa katika misingi ya mji ule, kwa sababu hamtoingia vitu vinyonge, vitaingia vitu vitakatifu, na vitu vitakatifu ni vyenye nguvu, haviwezi kusagika, haviwezi kubondeka, haviwezi kubomoka, haviwezi kuoza. Lakini haya yote yanaoza hayatoingia katika mji mtakatifu. Haleluya! Haya yaliyojazana katika mji huu wa Tanzania hayatoingia katika mji ule. Wa siku ile kutakuwa ni kilio na kusaga meno. Watu watasema, Bwana, si tulikanyagisha watu mafuta kwa jina lako? Atawaambia, niondokeni, sikuwajua. Kama utakuwa na mafuta, harufu ya mafuta ya mtu hautoingia, kwa sababu utauchafua mji usioingiza vitu viharibikavyo. Haleluya, amen, amen. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Amen, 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 amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jioni ya leo nakwambia kwamba usipokubali kumkaribisha Roho Mtakatifu, utabaki wewe na matakataka yako. Yapigie debe leo, lakini saa ndiyo huwa inaamua. Kama laiti hawa watu wangeoneshwa mji ule, oh, hautoingia kakisima kamaji. Hakuna kakisima kamaji. Miaka 1000 ni ya raha ya watu waliong'aa, watu waliopendeza, watu waliojaa ule utukufu wa Mungu. Haleluya! Watu ambao walishiba zile kazi za Roho Mtakatifu, wao ndio watakaorithi Yerusalemu mpya. Haleluya! Wakiwa wanaishi na Bwana miaka 1000 bila mawaa, bila shida, bila ziki, bila tabu, bila mateso. Watu waliotafsiriwa ndoto ya maisha yao wakaambatana na Kristo, wakamkubali Kristo, wakamwishia Roho Mtakatifu, wakasema hakika wewe ndiye Bwana wetu. Watu waliobeba kazi za Roho Mtakatifu. Je, ni wewe uliye na maji yako? Ni wewe uliye na mafuta?
Ni wewe uliye na mafuta ya Suleiman. Ukijipaka ya Suleiman utaishia katika uzinzi. Amen, amen, amen. Bila Mordekai hata ukijipaka ya Esther na utaanguka tu, kwa sababu Esther aliyekuwa anamsukuma kufanya sio Esther mwenyewe, ni Mordekai ambaye alikuwa anajulikana na Mungu, sio Esther. Esther hakujulikana na Mungu. Aliyekuwa anajulikana na Mungu ni yule aliyekuwa na huzuni juu ya Israeli, kuuawa, kuonewa, kupigwa, kuwarejesha watubu dhambi zao, walimgeukie Mungu wao, sio Esther. Ukijipaka ya Esther utashindwa. Bora ungekuwa hata rafiki wa Mordekai anayefundisha kutubu dhambi, anayefundisha kugeuka, anayefundisha ndoto yako ni kumwelekea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen, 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 amen. Ndoto ni wewe. Wakisema nyota ni wewe, ndoto ni wewe, kwa sababu zinakaa ndani yako, zinakuingia wewe usiku wa manane, si mimi. Unapata nini ninapoitafsiri ndoto yako? Hakuna kapu la sadaka hapa. Utaona watakapoanza kuigaika, watakwambia lazima ujenge madhabahu iliyonona. Unapoona Ibrahimu kajenga madhabahu, hawawezi na wanyang'anyi. Utaona tu watakuja, kwa sababu hawana kitu zaidi ya matakataka haya. Hapo kichwa kinawauma, tumbo limejaa gesi hapo. Wanajiuliza sasa, hiki mbona hakifanani na matakataka yetu haya? Hii ni special mission ya Roho Mtakatifu. Kuvuruga nini? Matakataka yote yaliyopo madhabahu. Watu wasijue ndoto zao, wayajue maisha yao yamefungwa wapi. Ndiyo maana ya tafsiri hii Bwana ameileta. Sio nimeona kama hapa, hakuna nimeona kama, hakuna mabashiri hapa. Ni wewe unasema ndoto yako inatafsiriwa ndoto yako. Uisimamie usipoisimamie, umeshasikia. Mimi nimeshasema, nimeshakupa tafsiri yako. Amen.
Mwanzo 40. Ikawa baada ya mambo hayo, mnyweshwaji wa mfalme wa Misri na mwokaji wake wakamkosa bwana wao mfalme wa Misri. Farao akawaghadhibikia maakida wake wawili, mkuu wa wanyweshaji na mkuu wa waokaji, akawatia katika lindo nyumbani mwa mkuu wa askari humo gerezani, mahali alipofungwa Yusufu. Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akawahudumu. Nao wakakaa siku kadha wa kadha katika kifungo. Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika. Akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu? Tafadhalini mniambie. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kana unamea, ukachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva, na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu. Nikazitwaa zabibu, nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake, kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili, na kuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii, kwa sababu hakika naliibiwa kutoka nchi ya Waebrania, wala hapa sikutenda neno lolote hata wanitie gerezani. Mkuu wa waokaji alipoona ya kwamba hiyo tafsiri ni ya mema,
Mstari wa 16
akamwambia Yusufu,
akamwambia Yusufu,
mimi kadhalika Nilikuwa katika ndoto yangu, na tazama, ziko nyungo tatu za mikate myeupe juu ya kichwa changu, na katika ungo wa juu mlikuwa na kila namna ya chakula kwa Farao, kazi za mwokaji. Ndege wakavila katika ungo juu ya kichwa changu. Yusufu akajibu akasema, tafsiri yake ndiyo hii, nyungo tatu ni siku tatu.
Baada
Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako.
na
Ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote. Akakiinua kichwa cha mkuu wa wanyweshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake.
Na
Akamrudisha mkuu wa wanyweshaji katika kazi yake ya kunywesha, naye akampa Farao kikombe mkononi mwake, bali akamtundika mkuu wa waokaji kama Yusufu alivyowafasiria.
naye bali kama
Lakini huyo mkuu wa waonyeshwaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen, amen. Najua ndicho watu wanachokiogopa hapa kilichopo katika andiko hili, na utaona watu wanaanza kutatalika tatalika sana katika kumbi kumbi zao za ibada au za makongamano yao au katika madhabahu zao au majukwaa yao au sehemu zao za kupigia fedha au sehemu za dili, sehemu za kuuza maji, sabuni, chumvi na vyovyote vile. Wanaposikia tafsiri ya ndoto, wanajua ya kwamba watu wetu tulionao hapa huwa wanaota ndoto zisizokuwa na nini na tafsiri. Lakini hapa wanapokuja watu wenu, wanapopata tafsiri ikiwa mbaya ama nzuri, wataenda nayo huko huko kwenu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanaogopa kwa kuona tafsiri ya ndoto, wanasemezana. Na hapa ilikuwa asubuhi, mkuu wa waokaji na wanyweshaji walikuwa gerezani, kila mmoja ameota ndoto yake. Hapo asubuhi Yusufu akatoka alikokuwa naye, akakutana nao, akakuta hawana raha, wananuna, kila mmoja na mfadhaiko wake. Akawauliza, mbona leo hamna raha? Wakasema, tumeota ndoto. Kumbe ndoto hukosesha mtu nini? Raha. Mnyima kwanza raha, kwa sababu huwa na maswali yasiyokuwa na majibu kwa mafumbo aliyoyapata. Bwana asifiwe. Ndoto inapokujia ambao inahusika na maisha yako, ni lazima uikumbuke sawa sawa. Yaani unaamka unaikumbuka ile ndoto na upotezi hata pointi moja ya ndoto hii. Ile ndoto inasema, ikiwa inakwambia ni lazima uikumbuke. Sasa pale inaanza kukupeleka ujiulize, ni kitu gani, ni maneno gani haya, ni mafumbo gani haya ambao nimeyaota nisiyoyajua mimi maana yake. Mwingine anaanza kuyapitisha hivyo hivyo. Watu hao wawili kila mmoja akaota ndoto yake. Akasema, katika mti mmoja wa mzabibu naliona matawi matatu, na kila tawi limechanua maua na zabibu zikachomoza zikaiva, nami nikachukua nikaanza kukamua zabibu mvinyo, kisha nikampa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza huyu mtafsiri wa ndoto aliwaambia hakuna awezaye kufasiri ndoto isipokuwa Mungu, na usipokuwa na Roho wa Mungu kuyajua mafumbo haya ni vigumu sana, kwa sababu ni vitu ambavyo havipo ndani yako wewe, vipo ndani ya mtu mwingine. Kaota maisha yake na anayeyafumbua maisha si mtu. Mimi sina uwezo wa kufumbua maisha ya mtu, lakini Mungu ana uwezo wa kufumbua maisha yako. Ameniwezesha tu, amen, amen, kuweka akili ya Roho kwa kujua neno hili maana yake hii. Kama vile Yusufu, kwa kuwa alikuwa na huyo Roho wa Bwana, ndiye alimjulisha ya kwamba matawi matatu ni siku tatu, na matawi yale kuchanua maua ni kutolewa jela, kuinuliwa tena, yani kuonekana tena nje.
Sasa maua yamefanya nini? Yakatoa zabibu, na mnyweshaji akawa anakamua mvinyo anampa bosi wake. Akamwambia baada ya siku 3 kichwa chako kitainuliwa tena na Farao na kurudishwa kazini. Haleluya! Kurudishwa wapi? Kazini. Umpe tena kikombe cha divai. Mwokaji naye akasikia akasema, hey, nisilaze damu, kumbe mwenzetu aenda kutolewa wapi? Jela. Ngoja na mimi niseme ya kwangu. Kama vile ndoto yangu mimi haifanani na ya kwako, lakini inaweza ikaleta maana moja, japokuwa hatukuota sawa, ila tafsiri inapokuja ikaleta kama maana yanayofanana, kisha maisha tofauti. Huyu naye akamwambia, nilipokuwa nimelala nimeona nyungo tatu, na nyungo hizo zimejaa mikate na vyakula vya kila aina, lakini zilikuwa juu ya kichwa changu. Kisha ndege wakaja wakala chakula chote juu ya kichwa changu. Walipomaliza nikashtuka. Yusufu akamwambia, sawa, nyungo tatu na wewe ni siku 3, ambao sawa na nini? Na matawi matatu ya mti wa nini? Wa mzabibu. Je, nyungo na mzabibu vinafanana? Hivi hao watu waliopo madhabahuni hawajui, kwa sababu waganga hawawezi kutafsiri ndoto. Akili zao sawa na maji na mafuta wanaoyatumia, hawana ufahamu wa kitu hiki. Akamwambia, na wewe ni siku 3 kichwa chako kitainuliwa, lakini Farao atakitundika, atakunyonga. Wote wakakaa. Hivi huyo mwokaji alikuwa anamwangaliaje Yusufu? Tuulizane kwanza. Hivi alikuwa anamuelewa vizuri kumtafsiria kwamba yeye anaenda kunyongwa, na mnyweshaji naye alikuwa anajisikiaje ndani? Lakini wote wamepewa tafsiri na mtu huyu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na tafsiri inapokuja kwako, hata kama ni mbaya, tunaye mwombezi. Huyu mwokaji Yesu alikuwa bado hajarudi, na yeye mwenyewe hata angejiuliza naenda kufa, mbona Mungu yupo, ngoja nimgeukie Mungu, angalau basi anaweza akapitisha nini, oh, hukumu hiyo ipite isinipate. Lakini akamkasirikia nani? Mtafsiri ndoto. Kama leo wengi watanikasirikia kama hivi, wengi wameanza kuhawa kukasirika, wanahaha tu. Mimi kazi yangu ndiyo nimepewa na siwezi kukataa bosi alichoniagiza kutafsiri ndoto. Haleluya. Si babaishi, hamnilipi chochote, nimepata bure, natoa bure. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja hauchangii chochote, bure kwa tafsiri ya ndoto yako. Lakini hapa Yusufu akawa amemwambia huyu mnyweshaji ya kwamba utakapotoka wewe ndio unisemee kwa Farao, kwa sababu hapa ndipo pana matatizo. Utakapokuwa umetoka usiache kunisemea kwa nani? Kwa Farao. Inamaanisha hata yule wa mikate naye angetoka asingemsemea kwa Farao, naye angemsemea kwa Farao. Lakini kwa sababu ndoto yake haikusema kama ataishi, Yusufu hakuwa na mpango naye, akamwambia ambaye anaishi, kwa sababu Yusufu anajua na mimi nitaishi, ngoja niongee na anayeishi. Bwana asifiwe. Ukitoka mwambie Farao mimi sina hatia. Sasa ataendaje kumwambia Farao kule kuna dogo amenitafsiria ndoto yangu kanitoa, hana hatia? Ni vigumu, hawezi kumwambia. Miaka miwili ikapita. Bwana asifiwe. Baada ya miaka miwili, Mungu alivyo ajabu akachokoza Farao naye aote ndoto. Hivi niwaulize hata watumishi, Farao angekuwa anatafuta tu anayemjua, kwa sababu niseme kwanza, aliwatafuta anaowajua yeye, waganga, akatafuta wenye akili, wasomi, akatafuta watu wenye IQ kubwa, akatafuta manabii kama nyinyi wabashiri, kwa sababu waganga nao ni manabii. Amen, amen. Akatafuta watu mbalimbali. Kwa nini alitafuta watu mbalimbali? Asingenyamaza tu na ndoto yake. Nawauliza hata watumishi, kwa nini huyu mfalme alitafuta watu mbalimbali wampatie nini? Tafsiri ya ndoto yake. Asingenyamaza kimya akaona ndoto ni upuuzi. Na ukisoma andiko lile linasema akaota ndoto tu, inamaanisha ni kitu cha kupuuzia. Bwana asifiwe. Lakini hakupuuzia ndoto yake, akajua nilichokiona nimekiona mimi, kila lazima akiwe na maana yake. Mafumbo haya niliyoyaona lazima yawe na maana. Akatafuta wa kufasiri ndoto yake, hawakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtafsiri wa ndoto alikuwa yuko wapi? Amezuiliwa kila kitu, jela. Amen, amen.
Yamkini pale ulipo jibu la maisha yako halipo kwenye kisima cha maji. Bado haujamjua mtafsiri wa ndoto yako, wa yale maisha unayoishi. Unafungwa tu kwenye kisima cha maji. Yusufu alikuwa yupo jela, na leo wanaweza wakakwambia usimsikilize huyu asiyejulikana. Na Yusufu hakuwa anajulikana. Haleluya. Farao alikuwa hamjui. Wa Misri walikuwa hawamjui. Kama ana nguvu ya kutafsiri maisha ya Misri ya miaka 7 ya neema na miaka 7 ya njaa. Yusufu yuko jela na neema ya Misri ya miaka 7. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Amen, amen. Yusufu yuko jela. Farao anahangaika na waganga. Yamkini na wewe unahangaika na mganga mwenye kisima cha maji, lakini tafsiri ya maisha yako yapo ndani yako. Yamkini unahangaika na mganga mwenye mafuta, ndoo ya mafuta, lakini tafsiri ya maisha yako yapo ndani yako. Yamkini unahangaika na asali ya upako, tafsiri ya maisha yako yapo ndani yako. Haleluya. Unasubiria tu nani atakupa ufafanuzi wa fumbo la tafsiri ya maisha. Sio maji, sio mafuta, sio chumvi, ni wewe unalo fumbo. Na Farao alikuwa na fumbo na akatafuta msaada, akupata msaada. Waganga wakamwambia, mfalme, hiyo ni ndoto tu. Na leo ukipelekea wazee wa upako watakwambia usihangaike na ndoto. Kama mtumishi Martha walikuwa wanamwambia, mwingine akamwambia wewe ziandike tu. Bwana Yesu asifiwe. Amepita kwao huyu mama, lakini alikuwa na ndoto wasioijua. Leo wakimwona anasimama anahubiri Injili, ni ndoto imetafsiriwa. Haleluya. Amen, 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 amen. Ni ndoto imefika sehemu yake ambapo tafsiri sahihi imepatikana. Utapingaje maisha yako yasitafsiri? Utapingaje leo maisha yako mwendelezo wake? Huwezi kujikataa kwa ajili ya faida ya mtu mmoja anayeuza sabuni mjini, anayeuza asali ya upako mjini, anayeuza mafuta ya upako mjini, anayeuza chumvi ya upako mjini. Ndoto ni maisha yako, kwa sababu imetoka ndani yako. Mtu asikuzuie kwa kitu kilichotoka ndani yako, kitu ambacho kinaishi ndani yako, kitu ambacho kinalala ndani yako. Unalala unaamka nacho, useme usisikilize, wewe utakuwa ni mjinga kama yule. Tafuta afumbuaye mafumbo, sio hapa tu. Yamkini Bwana amewajalia wengi karama kama hizi. Ukimpata mwambie nifumbulie fumbo hili, huwa anapata ndoto hii, na wenyewe huwa wanapata ndoto hazina tafsiri. Wasione aibu, hata waingie hata inbox ni watafsiri, ila wao wananipa majibu ya ukweli. Akisema uongo simtafsiri. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni waongo waliopindukia, ni wazinzi katika uongo, si wa kweli hata kidogo. Hawa waliopo huku madhabahu, nazungumzia mitume, manabii, makuhani, sijui takataka gani, zote zipo madhabahuni. Ma MC, washereheshaji wote wapo madhabahuni. Bongo movie, vichekesho, wanasarakasi wote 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 wana vijukwaa vyao. Lakini nani aliye na tafsiri ya maisha ya watu yaliyokaa ndani yao? Kumbe maisha hayabebwi na mtumishi, maisha hayaonekani mikononi mwa mtumishi, maisha yapo ndani yako, yapewe tu tafsiri upate njia ya kupita. Yusufu akawa naye anajipigia debe, lakini debe yake haikufua dafu, miaka miwili akasota jela. Amen. Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Baada ya miaka miwili Bwana huwa anachokoza vitu. Kila baada ya miaka miwili ukijipanga vizuri, Bwana huwa anachokoza vitu, hasa pale tu ukiwa naye katika utakatifu, sio ubabaishaji, katika utakatifu. Na ukisema uongo kwa jina lake, zile fedha ulizozikusanya, kama hawa wote waongo waongo hawa, baada ya muda zile fedha kuna mlango zitapita tu. Lazima kuwe na mwiba, unachoma kiuno, unachoma mgongo, unachoma figo, unachoma moyo. Zile fedha ulizozipata kwa jina la Bwana zinapita katika mlango ule. Wasubiri, wataona yaliyo ya Bwana. Huwa nikisema nasema kama natania, lakini sisemi kwa hofu na mashaka. Huwa nasema kwa sababu ninajua Mungu aliyeniita, ninayemtumikia. Akisema niseme, sina mashaka. Hata kama ungekuwa unakaa mwezini utaanguka tu. Amen, amen, amen. Usijikinai. Yusufu aliendelea kuwa na tumaini, na baada ya muda yule mnyweshaji akasemaje?
Akakumbuka alipoona mfalme anahangaika. Kwa nini bosi wake aliamka asubuhi, hajaita waganga, hajaita wenye akili, hajaita mtu yeyote, asimwambie bosi, kuna mtu aweza kukutafsiria ndoto yako. Lakini alisubiri naye aone yamkini kuna mtu mwingine anaweza. Na ukishaanza ona wanaanza kuandika andika, kutamka tamka, ujue hawawezi kutafsiri ndoto ya maisha yako, wanabaki kukutumia tu. Usiamini, usiamini, usiamini maisha yako sio ya kwangu, ndoto sio ya kwangu. Mimi ndoto yangu nilipoiota nikaendelea kumwomba Mungu akanipa tafsiri, na tafsiri yake ndiyo hii nimesimama nayo. Amen, amen. Nimeomba tafsiri kwa muda wa miaka 5, kisha akaniambia wewe ni pete ya kiganja changu, na kwa kuwa hutaki kunielewa nitawaua watoto wako, kisha baadaye utafata nikutie machungu. Watu wangu wapo gizani, nenda ukawashe pale. Nikiangalia pa kuwasha, anawaambia ni wapi, ananiambia nenda, utakapokuwa njiani utapaona, nitakuelekeza. Bwana asifiwe. Mna miaka 5 leo huo unaota tu usiku na kuja hapa unapewa tafsiri. Mimi nimeomba kwa ajili ya ndoto yangu mimi kwa miaka 5. Sikuwa nataka kazi hii na wala sikuwa najipendekeza kwa mtu, sikuwa naenda makanisa ya mtu kwenda kuiga unabii au uaskofu au utume, hapana. Nilikuwa najua nina elimu, naweza nikafanya kazi, nitaishi na watoto wangu, nikajiongeza katika njia mbalimbali ambazo zinaweza zikanipeleka mbele kwa kuishi. Kumbe ukiwa na muhuri una muhuri, hata ukae jela utatoka tu kwa njia ambayo hujaielewa. Yusufu alishangaa, anakuja anaambiwa oga maji, vaa nguo nzuri, tunaenda. Bwana asifiwe. Mnyweshaji hayupo, jeshi ndilo linahusika. Twende kwa mfalme. Akafika kwa mfalme akasimama. Aliye na tafsiri ya ndoto hana mashaka, hana woga, hana hofu. Haleluya! Kutafsiri ndoto yako iwe nzuri iwe mbaya, atakutafsiria tu. Lakini ukiona mtu anaanza kupindisha pindisha maneno na kutafuna tafuna maneno, ujue huyu hana tafsiri ya maisha yako, mpigaji tu yupo mjini kwa kujitajirisha kwenye maisha yako. Haleluya, amen. Yusufu akasimama mbele ya mfalme, mfalme akaanza kumhadisia, akamwambia ulichokiota ni kitu kimoja tu. Ashatoka wapi? Jela. Anaanza kuongea kwa jeuri ya nani? Ya Mungu afumbuaye mafumbo. Ulichokiota ni kitu kimoja tu, si vitu viwili, ni kimoja. Akamtafsiria tafsiri, akampa tafsiri, mfalme akasema safi. Kisha Yusufu akamwambia, tafuta mtu mmoja mwenye akili. Sikiliza maneno ya mfalme, tafuta mtu mmoja mwenye akili. Anamwambia Yusufu, anamwambia mfalme sasa, mwenye tafsiri huwa na amri. Tafuta mtu mmoja mwenye akili katika ufalme wako aweze kusimamia mambo haya. Mfalme akamwambia hakuna mwenye akili kama wewe. Kumbe aliye na tafsiri ana akili, asiyekuwa na tafsiri hana akili. Hawa wote huku hawana akili kwa sababu hawana tafsiri ya maisha ya watu. Wamewajaza lakini hawana tafsiri, ndio maana wanahangaika. Huyu mama huyu ana ushuhuda mkubwa kwa sababu amepita katika mikono ya watu fulani akiwa na kitabu chake cha ndoto. Amena. Nani alizitafsiri? Tena naambia au msihangaike na mandoto, amini tu, imani tu, hekima. Hekima haiwezi kutafsiri maisha, na umeshaambiwa. Amena. Naambia mtumishi huyu kitabu anaota anaandika, anaota anaandika, anaota anaandika. Na nilipokutana naye mimi sikuwa katika operation za kutafuta waumini, sikuwa mtumishi, hapana. Kwanza Alhamisi ijayo nitatundika kodra yangu moja tuliyokutana naye, ili wajue kwamba ukiwa jela upo jela tu, na nguo za jela hazisaminiki, hata kama utakuwa na vitu vikubwa ndani, lakini mpaka vitoke nje. Na urafiki huu ambao aliniona kama huyu naweza nikamsogelea ni kwa sababu nilitafsiri ndoto yake. Akiwa ananieleza ndoto hiyo, anasema wakati tunaenda kuanza huduma, ndio ndoto ya kwanza alinieleza. Oh, niliona nyoka anazunguka katikati, nikawa nashangaa tukiwa kwenye maombi. Nikatafsiri ndoto hiyo, akaongeza ndoto ya pili. Mimi sikuwa madhabahuni. Bwana asifiwe. Sio kwamba nimeanzia hapa, hapana, sikuwa madhabahuni, sikuwa mtumishi, nilikuwa kwenye mitikasi yangu ya kibiashara. Amen, amen, amen.
Yeye anajua kwamba sikuwa, na tena ilifika wakati sizitafsiri ndoto, kwa sababu ilikuwa ukianza tu neno la kwanza ile ndoto inajiandika, kisha nakwambia maana yake ni hii. Baada ya muda nilijikita kuwasha kile, kubofya kile kidude alichoniambia nendo kawashe pale, kulitoa lile neno lililokuwa limejaa ndani yangu, na ninaendelea kulitoa. Amen. Je, ulivyotafsiriwa ndoto yako ulichukia ili wakuone? Kwa kuwa haya yanayoishi leo ni ndoto alizokuwa akiziota. Ulivyotafsiriwa ulichukia? Tumsikie, kwa sababu ndiye aliyeniona wa kwanza. Alhamisi tapiga kodra yangu ya ushuhuda. Mjiulize, je, mwenye kodra hiyo anaweza kuwa na madhabahu? Wanaweza wakamheshimu? Na katisheti fulani hivi, sijui nimekaweka, nitakuwa nao na ni shati fulani na blue. Ulichukia?
Wakati nimetafsiriwa ndoto yangu, kwa kweli sio kwamba nilichukia au nilifurahi, nilishusha pumzi. Kwa sababu ndoto ilikuwa ni mzigo mkubwa ambao ulikuwa unatafuna maisha yangu. Nilikuwa kama mwenda wazimu kwa sababu nilikuwa tu sioti ndoto kama kawaida. Nilikuwa usiku naweza nisipate kabisa usingizi. Ninaamka, ila kuna mtumishi mmoja alinisaidia akaniambia usiendelee kuhangaika na hizo ndoto, ukizipata andika. Basi nilikuwa kama mwenda wazimu. Usiku naamka naandika, usiku naamka naandika, lakini bado ziliendelea kunisumbua. Kwa hiyo ulipoanza kutafsiri tu ndoto ya kwanza, niliona kama nashusha mzigo. Ni tofauti kabisa na kote nilikopita. Walikuwa wanajaribu kunitafsiria ndoto kulingana na maandiko ya Biblia, lakini bado ananitafsiria, lakini bado naona kama mbona uzito bado uko ndani yangu, ni kama bado naendelea kuchanganyikiwa. Lakini ulipoanza kutafsiri ndoto ya kwanza tu, nikaona kuna mzigo unatoka ndani yangu. Kwa hiyo nikaendelea kutoa ndoto ambazo nilikuwa nikizipata, na kweli nilikuwa nimeshusha mzigo na namtukuza Mungu hadi leo.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna vitabu ambavyo vimetafsiriwa kutoka Kiingereza kuja Kiswahili vya watu waliojaribu kupitia maandiko kutafsiri ndoto. Hapa ni ndoto 700, ndoto 769 na tafsiri zenye majibu ndiyo wanaandika katika hiki. Amen, amen. Hizi ni ndoto 700, sijui kina nani waliziota. Ndoto 769 na tafsiri zenye majibu. Hapa kuna kitabu cha fasiri za ndoto 707, maombi yenye mpenyo, miujiza, ishara, maajabu. Hivi ni vitabu vya watu wa ndoto. Hapa kuna tafsiri za ndoto 125 na maombi ya ukombozi. Lakini ndoto hizi, haya yaliyoandikwa humu katika vitabu hivi, nilimkuta navyo, sio mimi, sio vya kwangu hivi vitabu. Katika ndoto zake alikuwa akisoma hivi vitabu, anatafuta nini? Majibu na tafsiri ya ndoto yake. Sijui katika ndoto tukijumlisha hapa 1400, 1000, hapa kuna 1590, 1400, 460, 475 na 6. Hivi viwili ni ndoto majibu 1460 76. Tukiongeza na hii 120 vinakuwa ni 1600 na kitu. Kama ndani ya majibu 1600 na ushea, mtu ana kitabu chake, ana dari yake aliyoandika ndoto, ulikosa majibu humu kweli ndani ya hivi vitabu? Sio vya kwangu jamani, msiseme mtumishi hivi ndivyo anavyovisoma. Hivi ni vya mtumishi Mathayo.
Tatizo ni kwamba ndoto hizo za ndani zilizoandikwa ndani ya hivyo vitabu ni ndoto ambazo ni short short, lakini unakuta wewe unapata ndoto ambayo inahamahama, inahamahama.
Ni gazeti.
Kwa hiyo ni ngumu sana kupata tafsiri katika vitabu. Vitabu hivyo havikunitosha. Nilikuwa pia sio tu natumia vitabu, nilikuwa pia natumia mtandao. Nilikuwa naingia kwenye mtandao kusoma pia, lakini bado sikupata tafsiri.
Aya. Sasa ukisoma vitabu hivi haviwezi kupa tafsiri ya maisha yako. Bwana asifiwe.
Na hadi mtu anunue vitabu hivi, nahisi alikuwa anataka ajue ni nini fumbo la maisha yangu. Na nilipomkuta na vitabu hivi, nikapitia kitabu cha kwanza nilichoangalia tu, nilisoma kwa kurasa kamoja tu humu ndani, nikagundua huyu jamaa hawezi kuwa mtafsiri wa ndoto, kwa sababu ndoto haitafsiriwe katika maandiko. Ndoto inatafsiriwa katika maisha ya muotaji. Amen, amen. Hata ukombozi wetu sisi, Yesu kuzaliwa, ili Maria asalimike, ilitakiwa Yusufu aote ndoto na tafsiri yake. Ukisoma Mathayo 1:20. Amen, amen. Mathayo 1:20, mlango wake wa 20. Yusufu naye akaota ndoto, malaika akamtafsiria. Hasa kama hivi vitabu havikukupa majibu, hivi vina kazi gani basi? Kwa sababu haviwezi kuleta majibu ya maisha ya mtu. Akazidi kuhangaika, akazidi kuhangaika. Ndiyo maana nimevitupa kwa sababu havina tafsiri. Amen, amen. Mwandishi si mdharau, napenda waandishi, lakini kama maandishi yenyewe hayana majibu, na yatupa chini. Bwana asifiwe. Na yakataa kwa sababu hayana faida, hayakumfaidisha chochote, akapoteza fedha zake. Ila leo mnamuona katika tafsiri sahihi, na hata alikopita wanaona tafsiri yake. Nini Mungu alichokuwa anamwambia? Ndoto zinamrudisha toka pale alipoanza kukua, ukuaji mpaka uharibifu wa maisha, hadi pale nilipomkuta ndoto zikiwa zinasema naye, na zote zilitafsiriwa. Amen, amen. Na wewe tafsiri yako, je, unailinda? Je, unaiishi ile uliyoipata? Niulize, je, mnaheshimu tafsiri za ndoto zenu? Je, unaheshimu tafsiri ya ndoto yako Miriam? Unaizingatia kweli? Unaizingatia? Wiki iliyopita uliambiwa angalia mambo ya nyumba yako, ndoto yako mwenyewe. Kumbe nyumbani kuna matatizo, ukaambiwa angalia mambo ya nyumba yako. Je, uliangalia? Kumbe usingeingia kwenye vita kwa sababu ulikuwa ushaambiwa angalia mambo ya nyumba yako. Ungejiuliza sasa hapa nifanyeje? Ungerudi tena ukasema jamani, mambo ya nyumba yangu kuna 1, 2, 3, kabla hata hujaanza kuuliza kwingine. Na ndio maana Farao yeye kamwambia Yusufu, kazi hiyo nimekupa, najua hivi, najua tafsiri, utajua kuisimamia. Na kaisimamia vilivyo. Amen, amen. Miaka 7 ikapita, watu wamenona. 7 ikaja, wakaona njaa, akawalisha tena. Kumbe anayekupa tafsiri huwa na maelekezo sahihi. Anayetafsiri ndoto huwa na maelekezo sahihi. Ndiyo maana hata Mfalme Nebukadneza akamrukia Daniel akamkumbatia. Anajua huyu jamaa ana maelekezo sahihi huyu. Simamia. Na yeyote yule ambaye anatafsiri, je, mnaziishi? Mnazisimamia? Au tu mnakuja tu hapa tupige picha tuwapeleke mtandaoni wasikie mna uliota ndoto? Na msimamie ndoto zenu. Wangapi wana ndoto? Nani aliota ndoto? Namuona 1, 2, 3 ndoto. Na kama itarudia katika maelezo ya awali, utakuwa na ugomvi na Mungu kwa sababu hujafanya hata jambo lolote. 1, 2, 3, 4, 5. Ikirudia tu, nasema narudia, ndani ya ndoto ile ya kwanza au ya pili, ujue una ugomvi na Mungu. Yamaanisha haujawahi na hujapima hata kufikiria anachokuambia Mungu. Na sijui ukiwa na ugomvi na Mungu, nani atakuambia? Haleluya. Kama ndoto ya Fausta inarudi pale pale ilipokuwa ikisema mwanzo, kwa sababu hajasimamia, hajaishi, hajaisema, lakini imerudi pale pale ilipokuwa ikimtuma mwanzoni, ilipokuwa ikimuonya mwanzoni, ilipokuwa ikimwelekeza mwanzoni. Ndoto alionayo leo hajaisema, lakini afumbuaye mafumbo ameshaifumbua. Ni kuonye mapema, usiingie katika ugomvi. Akiwa anakuonya, kubali kuonyeka, rudi, jirudi. Hakuna mtu mrefu kama Mfilistini duniani, lakini jiwe moja lilimshusha. Hakuna mtu mzuri duniani au mrembo duniani aliyekuwa kama Rahabu. Sisikie tu alikuwa kahaba. Mji wote wa Yeriko ulikuwa unamjua. Amen, amen. Lakini ilifika sehemu anasema, nafsi yangu iwe na thamani machoni penu na ndugu zangu mtakapokuja kuupiga mji huu. Hakuna mwanamke aliyekuwa mrembo kama Sara.
Walipomuona wakasema huyu afaa kwa uzuri huu kuwa mke wa mfalme, na wakamchukua mbele ya Ibrahim wakampeleka kwa mfalme. Lakini kwa sababu tafsiri ya maisha ya Sara hayakuwa ndani ya Sara, yalikuwa ndani ya Ibrahim. Ibrahim kamwambia, wewe sema tu wewe ni dada yangu, wewe nenda. Alipoenda mfalme kutaka kumgusa, ukoma ukamtoka mkononi. Na tena malaika Bwana anamwambia, nani kakwambia uguse mke wa mtumishi wangu? Nani? Mimi sikujua. Akaamka Farao usiku, sijua hata kama ni mke wa mtumishi wangu, nenda akuombee tena umlipe. Farao akatoka. Kwa nini umenidanganya? Si ungeniambia mapema kama huyu ni mke wako? Akasema niliogopa msiniue, unaona mke wangu alivyo. Akalipwa dhahabu nyingi. Mali za Ibrahim zimetoka katika bara hili mgongoni mwa nani? Mwa tafsiri ya maisha ya Sara. Na wewe sitokupa nafasi ya kuizungumza ile ndoto, ili urudi kwanza ufanyie tafsiri ile ya kwanza kazi. Na nilianza kukuonya mapema kabla hujapata hata ndoto zile. Mrudie huyo mama, uwe Bennett naye, fanya kazi za pale nyumbani ukiziweza, ukiacha usingizi, kwa sababu maandiko yanasema apendaye usingizi ufanye nini? Robert, apendaye usingizi, tuone maandiko. Apendaye usingizi hufa maskini. Na hata kama ukiwa na mume mtakuwa familia ya kimaskini, mambo yatakuwa yanalala tu, yanazofika tu, kwa sababu unapenda usingizi. Toka huko, sikupi nafasi, nenda ukaisimamie ndoto ile ya kwanza, ili watu wasifikirie kwamba hapa tunaigiza. Hii uliyoiota inapitia mle mle, inasema yale yale, inarudia yale yale, kisha inasema, sikiliza sasa, inasema katika watu nitakao wavunja miguu, na kabla haujaisema wewe utahusika, utaingia ndani ya orodha ile. Ni tafsiri ambayo ya ndoto ulionao leo, hasa kuliko upitie pale na kurudisha tena nyumbani. Nenda uwe dada wa nyumbani, nyumbani kwenu kwa mama yako mzazi, ushikamane na huyo mama. Nalikwambia siku ile hivi ninavyosema, anaumwa, afya yake sio nzuri, ukatoka na majonzi. Nilifikiria utaenda moja kwa moja useme yale majonzi yangu acha niyafanyie kazi. Mbona bado? Mbona bado? Ndiyo kazi yangu niliyopewa. Haupo hapa ili tukupake mafuta dada mzuri asikimbie. Ukikimbia ukafe na dhambi yako. Lakini kama utaendelea kusikiliza haya ninayoyasema, utayaona maisha yakinyooka. Utaona jinsi njia imetengenezwa. Kwa sababu ndoto kazi yake ndiyo hiyo. Huyu akamwambia utatoka siku ya tatu na siku ya tatu utanyongwa. Na wewe nimekurudisha nyumbani kwenu, sio nyumbani kwa mtu mwingine, kwa mama yako mzazi. Ndio ndoto yako ilivyokuelekeza. Na imerudi tena, imepitia mle mle. Hujaisema, nikiiweka hapo itarudi pale pale. Sasa ili tusipoteze muda, bora nikurudishe mapema, urudi. Ndio maana nimeambia vijana wa hawa nyumbu hawa watakapokuja wao wamejipanga, atakayekuja hapa, oh, hasira ya Bwana itakao ukue na wala watu itamla yule atakayeleta uongo uongo hapa. Tena nikiwa na tafsiri uongo wake, nitakuwa na mlaani moja kwa moja ili watu wasilete masiara eneo hili. Na ndio maana nimemwambia huyu, ndoto yako wewe imekurudisha tena nyumbani. Rudi nyumbani, shikamana na mama mzazi, uwe mwanaye, usigombane naye, usijibizane naye, uwe mwanaye. Mtu kuwa mwana inamaanisha uwe mnyenyekevu kwa mama huyu. Utaona maisha jinsi yataachia, kwa sababu kuna vitu vimejifunga. Sitaki kwenda mbali, lakini inatakiwa umrudie yule, sio ukubaliane na kila mambo haya mengine, sijue twende kwa bibi kwa nani. Mama hapa ndo nyumbani, sijui unanielewa? Ehe, shikamana naye, msikilize. Yaliyo kinyume na mambo ya Mungu yakatae, lakini katika heshima ya mtoto na mama, rudi nyumbani. Na ndio ndoto yako, tafsiri yake iliyopo humo inasema. Hujaisema. Hawa wahuni wakitaka uiseme itakuja pale pale, lakini inakurudisha katika tafsiri ya kwanza, urudi nyumbani, uwe binti wa nyumbani kwenu. Toka barabarani, toka kwanza katika mawazo. Njia yako haikuwa hii unaoipitia. Utakuwa tuwe na miaka 22 tu, watu wanaanza sema wanakuoa.
Lakini kwa sababu ulikuwa na kiburi chako fulani hivi na dharau fulani, yaani mtu fulani hivi, unakuja kujikuta umeingia katika njia ambayo sio ya kwako. Sasa ile njia haiwezi kujitafiti bure, lazima kuna sehemu ushuke kwanza. Ashukae huwa anajifunza kitu katika kuinuka. Sijui unanielewa? Ewe nimekuambia rudi kwanza uishi ndani ya hiyo tafsiri. Kisha tafsiri nyingine ilikwambia rudi kufanya kazi. Haujafanyia hata chochote. Hayo ni maisha yako, ni maisha ya mtu. Anayesema oh, ndoto hazisemi, huyu utasemaje ndoto yake haisemi? Rudi ufanye kazi. Katika kufanya kazi ndio mtu sifa ya ufanyakazi itasimama kwako. Kisha mtu atasikia zile sifa, anasema kumbe huyu hafaa kuwa mke. Mbona bado unahangaika tu, unasinzia mpaka saa 5 unalala tu. Mimi ungekuwa binti yangu ningekuwa nakumwagia maji kama mimi ndiye huyo mama. Na nakukuta tu na kumwagia maji, ukasirike, Mungu akupige. Uniambiwa amka mapema, anza kujifunza tabia ya mke mwema. Ndio maana yake kukwambia urudi nyumbani kwenu kwa mama yako, na urudi kufanya kazi kwa bidii, sio mishemishe za mjini. Mishemishe za mjini kazi yake ni kuvua wasichana nini nguo. Sina muda wa kukupa usimame tena na kurudisha kwanza nyumbani na katika kazi zako. Aha. Twende tusikie.
Shalom shalom. Kwa majina naitwa Debora Ulimboka. Nina ndoto mbili. Ndoto ya kwanza niliota nipo Kariakoo. Niko na rafiki yangu mmoja hivi. Huyo rafiki yangu akawa ameniagiza kwamba Debora, nenda ukachukue chakula. Sasa kwenda kuchukua chakula kule, lakini natakiwa kuchukua take away 50. Nimeenda kwa mama ntilie, nikawa nimemwambia nataka chakula, lakini nataka chakula take away 50. Sasa yule mama akawa anashangaa, sasa mbona unachukua chakula chote, wengine watakuja kula nini? Mimi nikamwambia sasa kwani wewe hutaki kuuza? Lakini katika zile kwenda kuchukua chakula nilikuwa na mkoba ambao ulikuwa una samaki. Sasa natakiwa kumpa mama ntilie au samaki atupikie ili atakapotufungia kwenye zile take away atuwekee na hao samaki. Lakini yule mama ntilie akawa amesema, samaki mbona wakubwa sana, nitawawekaje humu? Lakini akawa amenielekeza jinsi ya kuwakata wale samaki ili waweze kukaa kwenye take away. Nikachukua hicho chakula, ndoto hapo ikawa nimehama. Niko sehemu nyingine kwenye nyumba, lakini kwenye hiyo nyumba nilikuwa na wadada wengine wawili na wajua tu, lakini nipo na bosi mmoja anaitwa Sunderland, yani niko naye kwenye hiyo nyumba yao. Sasa yani inaonyesha kama mimi nilikuwa nimeenda kuomba kazi pale. Sasa kama ananiangalia naweza kufanya kazi au siwezi kufanya kazi, lakini ana wafanyakazi wake wengine ambao wameleta mahesabu. Kwa akawa anapiga mahesabu pale, lakini mimi akawa ananiambia kwamba yani kama kuna mzigo tumeenda kununua, akawa ananiambia yani kama nikumbuke yale mahesabu yote, nikiweza kuandika hayo mahesabu yote ambayo mzigo tumeenda kununua, ndo atanithaminisha kama naweza kufanya kazi au siwezi kufanya kazi. Baadaye ikaonyesha kwamba kwenye ile nyumba ya Sanda mke wake alikuwepo. Sasa mimi nikaambiwa nende nikapike chakula, lakini nikawa nimeenda kwenye nyumba nyingine ya mbali sana, nyumba kama ya tatu hivi ndo ni ya jirani, lakini mimi nimeenda kupika huko. Na kwenye ile nyumba ya Sanda kuna mdada mwingine anaitwa Ana, anapika pale. Sasa mimi nikatoka huko nimepika, nikarudi huko kwenye hii nyumba ya Sanda, nikawa na yule Ana anapika chakula, nikawa mimi nadokoa kile chakula ambacho alikuwa anapika baada ya kuniachia mimi kwamba niangalie. Alafu nikaa nimetoka hapo tena. Sasa nimekaa kwenye ile nyumba, naona yani Sanda kama kuna sehemu anaenda kama kwenye maficho maficho. Sasa mimi nikaa namchunguza sana. Wale wafanyakazi wote wakaniambia usipende kumchunguza yule bosi vitu anavyofanya. Alafu ndoto ikawa imeishia hapo.
Na ndoto yako ina mzunguko. Hapo ndipo mtu anaweza akakwambia ndoto hiyo haina tafsiri, ndoto gazeti, vitabu. Lakini inakwambia acha kupoteza muda, fikiria njia ipi sahihi ya wewe utasimama nayo. Inakwambia acha kupoteza muda kwa kuwa ilikuwa Kariakoo. Yaani Kariakoo ni kama sehemu unaenda tu kupoteza muda, kisha ukaona mambo ya kupika pika.
Inakuuliza, je, ulishafikiria kutanua akili katika hili? Ndoto hiyo inakuuliza. Yaani fumbo linafumbuliwa, linasema, je, Debora, katika kupoteza kwako muda, lakini hayo imesema acha kupoteza muda. Na katika hili, je, ulishawahi kutanua akili zako katika hili kwamba hivi vya kupikapika vinalipa ama havilipi? Au ukienda Kariakoo kutembea tembea tembea, upite duka hili urudi duka hili, uangalie hiki uangalie hiki, ulishawahi kufikiria kama nikitafuta sehemu Kariakoo niwe nauza vyakula hapa vinaweza vikalipa? Kisha ukaona unahamishwa kwenye nyumba ya mtu. Nakwambia maisha ya mtu ni fumbo, yani nakwambia maisha ya mtu ni fumbo, na katika kuangalia huwezi kupata mfumo wa maisha yake. Lakini katika kuwa kwenye nyumba ile uliona unadokoa dokoa, yani wewe ukiona hiki unaingia, ukiona hiki, yani kile unachokiona unaona kama ni fursa. Vyote si fursa, kwa sababu utakuja kuishia mikono mitupu. Nasema utakuja kuishia mikono mitupu kwa kuwa ulikuwa unaendelea kufuatilia fuatilia maisha nani ya huyo mtu anaitwa Sandra. Nakwambia usiendelee kupoteza poteza muda kufikiria kwamba nifanye haka, ndio maisha ya kufuatilia fuatilia. Wakakwambia usichunguze yule mtu anachokifanya. Sijui nifanye hiki, sijui niuze nguo, sijui niuze viatu, sijui niuze chakula, sijui niwe leo shabiki wa Yanga, kesho shabiki wa Mtibwa, kesho kutwa wa nani, wa nini, wa Kagera Sugar. Kama wewe ni shabiki wa Simba uwe Simba. Ndio nakwambia, kama wewe ni muuza chakula wakujue kama wewe Debora anahusika na vyakula. Kama wewe ni muuza mavazi wajue Debora anahusika na nini? Na mavazi. Kama wewe yani wakujue unajulikana kwa kipi. Ndio mwisho wa maono. Hapa tukujue kwa kipi. Hata mimi mwenyewe sijui maisha yangu. Sasa yeye maono yake inamuuliza kama hivi mtu akitaka kufanya kitu mjini anajulikana kwa kipi? Kama yule Sunderland, si mnamjua kama ni boss fanya biashara, anajulikana kwa anachokiuza. Sasa wewe unajulikana kwa kipi? Naona hayo hapo utasema hayagusi maisha ya mtu. Ni lazima uwe na kila ambacho, hata kama utagusagusa vingine, lakini uwe na kila ambacho mjini wanajua hii ndiyo shughuli ya Debora, ambao ukimaliza labda kwenda uwanja wa Taifa unarudi kwenye shughuli yako. Ukisema mtu anakuagiza suti, unaenda Kariakoo unachukua suti, unampa suti, unarudi kwenye nini? Kwenye shughuli yako. Sasa ya kwako ni ipi? Mimi ndiye nimeota. Ni mtafsiri tu. Jiulize sasa utakapotoka hapa, hivi kweli shughuli yangu mjini ni ipi? Niambie sasa.
Sasa sina shughuli.
Unaona? Sasa hapo utasema ndoto haisemi, haitoi majibu, haimuelekezi, haimpi kabisa akili ya kujua kwamba ni lazima awe na kitu kinachomtambulisha mjini. Huku kwingine akienda Simba na Yanga najua kuna kupata na kukosa, lakini nitarudi wapi? Kwenye shughuli zangu. Basi kwa mjibu huo, kwa sababu kulikuwa kwanza Kariakoo, pili ulikuwa unafanya kazi, tatu uchunguzi, nne wakakwambia uende ukapike. Ndani ya siku nne huo umefikiria ni shughuli gani utakuwa umesimama nayo. Yaani kuanzia hivi uanze kufikiria sasa ni kitu gani ambacho kitanitambulisha mimi Debora ndani ya siku nne. Utakapokuja uje na majibu.
Amen.
Haya ndio tafsiri ya ndoto yako. Wanaopinga watajiuliza sasa, kama watakwambia hapana, hajasema hivyo, wakupe tafsiri nyingine. Lakini nakwambia na nini ninachosimama nacho mjini, tutakachojua kwamba tukitaka kukuungisha tukuungishe kwa kipi. Ndani ya siku nne huo umepata majibu ya nini utasimama nacho mjini, utakachokutambulisha. Ofisi yako ni ipi? Sasa hivi najua Koleta anapika, huyo ofisi yake ipo Mwenge, na Bula ya kwake iko pale kwa nani, wapi pale tena kwa Kohani. Ya Penina nayo iko Sinza. Teddy sijui ya kwake iko wapi. Naye tunataka tujue nini anasimama nao mjini. Nenda ndani ya siku nne huo umepata majibu nini unachotakiwa kufanya. Hiyo ndiyo tafsiri, na ukipingana na hiyo inamaanisha utabaki unazurura unazunguka mjini, lakini ndani ya siku nne ukipata jibu, basi itakuwa ndiyo kazi ambayo itakuwa permanent kwako.
Amina.
Lakini imesema chakula kwa sababu Kariakoo ulikuwa naenda angalia chakula. Nakwambia, je, ushafikiria hapa kama hapa kuna watu wengi ukiwauzia chakula wanaweza wakala? Ila biashara ile uliokuwa umeanza pale ni basi tu kwa sababu mambo yalivurugika, ila ilikuwa inakufaa kwa jinsi ulivyo. Simama na kitu kimoja tukijue, bado napuuzia umndani, lakini baadaye utakuja kujiuliza kwa nini sikujibrandi kwa kitu chochote. Simama na brandi moja tu. Ndio maono yanasema ndoto yako, sio maagizo yangu jamani, nimetafsiri tu. Ubarikiwe.
Ndoto ya pili niliota niko nyumbani nimelala, lakini kwenye kule kulala nikaa naona kama mlango uko wazi. Nikaa nasema mbona mlango uko wazi? Lakini yani ule mlango naona uko wazi, naona kuna paka anaingia ndani mweusi. Vile anaingia anakuja kwenye upande mrefu wa kitanda. Wakati nampiga yule paka anafanya wow, nataka kumpiga anafanya wow. Baadaye ndo hapo hapo naona kama sura za watu lakini siwajui, nikashtuka.
Oh, ndoto inakwambia Debora, jikague. Ndoto inakwambia jikague, kwa sababu usipojikagua madhara kama haya, kwa kuwa ulitaka kumpiga nyawa anafanya tu kumaanisha huna nguvu ya kushindana na madhara kama haya. Una nini? Nguvu ya kushindana na madhara kama haya. Jikague. Kuna sehemu hapaendi sawa sawa katika maisha ya nini? Ya Ukristo. Kuna sehemu hapako sawa sawa. Sasa ulipokuwa naona watu ambao wajui, inamaanisha hiki unachokiona sicho, huyu paka siye, kuna wenye paka huyu na hawapo mbali. Kumbe utakapojikagua ukiweza kusimama sawa sawa, wale hawapo mbali, wapo mle mle, yaani ni mzunguko ule ule, wapo mle mle. Sitaki kuyafanya hivi sana ili msiende kushikana mashati wapi huko uraiani. Nasema hili jambo lipo humu humu, lakini simama na maisha yako mazuri ya Kikristo yataziba makanwa ya hao. Basi ndoto ikapita. Sijue mwenyewe na njia yako umefanya fanyaje, ama utakatifu wewe haujadhamiria, hujaudhamiria.
Nimedhamiria.
Sijue, kwa sababu ndoto bado inakuonya, inakwambia jikague. Ukiona mlango upo wazi, inamaanisha unaambiwa, inategemea sio upo wazi kwa njia gani, lakini kwa huo wa kwako inakwambia jikague.
Hii niliota kabla ya kuwa katika vazi la utakatifu.
Basi Mungu akusaidie ulivae ili mambo yaende sasa. Ubarikiwe kama litakutosha. Karibu na ndoto yako.
Shalom, shalom.
Shalom.
Niliota ndoto nilikuwa naelekea kwa mzee wangu. Nilifika stendi pale nikaona mdogo wangu wa kike yupo kwenye gari, sijamuona mzee lakini. Sasa yule mtoto wa kike, yule mdogo wangu akasema kaka yule pale kaka Mabula. Sasa alivyosema hivyo mzee nikamwona anashuka ghafla kwenye gari. Mdogo wangu naye akashuka. Aliposhuka mzee kaanza kununua vitu pale, kairisha safari tena. Akaniambia twende nyumbani. Hiyo ndoto ya kwanza.
Ndoto ikaisha. Mimi tu kama mtumishi nakwambia songa mbele kwanza katika kazi zako. Songa nini? Mimi kwanza nakwambia songa mbele, usirudi nyuma. Pambana kwanza ufanikishe, usirudi nyuma. Si tafsiri kama ilivyo, lakini mimi ninakupa tu kama ushauri wangu mimi. Songa mbele katika kupambana na hali ya maisha, usirudi nyuma, kwa sababu ukirudi nyuma kila kitu kitaharibika. Sasa ndoto yenyewe naiweka kwanza kama vile akiba, ile ya pili iseme inasemaje?
Ya pili, niona wanajeshi wanne walikuja maeneo ya kazini kwangu pale. Hao walikuja walipokuwa na tembea tembea pale, wawili wakaja kuagiza miogo wakala, alafu baadaye wakaondoka. Ndio ndoto
Ndoto ikaisha. Hivyo wewe unajua kama ndio hapa anapita pale anakuona.
sijui.
Yaani anapita na kuona anaenda zake. Yaani wanajeshi wawili wanne walikuja wakatembea tembea tu, wakaagiza miogo wakala. Waagizo, yaani ndoto inasema hivi. Hilo nalo lifanya linajulikana zaidi kuliko unavyofikiria. Na hapa pale kuna wanajeshi.
Hiyo ndio
Kuna ambao alishawaambia yule pale kijana wangu.
kikubwa ni hao wanajeshi wenyewe walikuwa wale wenye kuaga nyota wale wakubwa wote wanne.
Sasa nyota wa nyota anaweza kala miogo.
Hapana.
Mtu mwenye nyota anaweza kala miogo pale, hata kama akiwa na hamu ya miogo ataagiza tu. Pale wanakuja leo wananunua wao wale wadogo, Haujui nani kala. Lakini inakwambia hivi, unajulikana pale ulipo unapouza miogo. Ndoto inasema tu unajulikana pale ulipo unapouza miogo. Na hata mzee wako alishawasema huyu hapa jana wangu. Ndio maana nikwambia sema na hiyo ya pili. Lakini mimi nimekwambia songa mbele, endelea kuzalisha, usirudi nyuma. Na muda wa kwenda nyumbani niulize tu. Njoo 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 njoo. Nipo busy na mambo yangu. Songa mbele.
Sema mwenyewe alinipigia simu akaniambia niende nikamwone. Sema sijaenda mpaka siku hiyo. Sasa hivi nakaribia kama mwezi.
Nyumbani. Nyumbani.
Ndio.
Nakwambia songa mbele. Ikifika mwisho wa mwezi wa 6 unaenda kumwona. Ya, hiyo ndoto iache kwanza hiyo. Hiyo ipite hivyo. Tusikie. Ndoto zingine ni zile zinapeleka mtu kwenye tukio moja kwa moja. Ndoto kama hizo, kwa maisha tulionayo sasa hivi. Kwa zamani nilimwambia kuna 1 2 3, lakini kwa maisha haya tulionayo tunaiacha kama ilivyo, tunamsongesha mtu mbele muhusika. Twende.
Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Salama Yango na ndoto fupi nimeiota. Nilikuwa nakula chakula kwa kasi sana ya ajabu, yani nakula kwa haraka sana. Mama akapita kwa mbele akasema, na wewe nawe umemaliza? Basi nikaa nimeona.
Wao huwa wanafikiria Dar es Salaam kuna maisha mazuri. Yaani wanafikiria kuna maisha mazuri kubwa, hasa ukienda nyumbani, jua wewe ndiye wewe. Kumbe siri ya nini? Siri ya mkoba ya jua nani? Mbebaji. Na mama yako naye huwa anatamani basi uwe msaada kwake. Sasa unapoota nakula kwa kasi, inamaanisha ni maneno ya wengi yanavyofikiria, yaani mawazo ya wengi na maneno ya wengi yanavyotamka.
Kweli ilikuwa ni msaada wa mama yangu, mimi ni mtoto wa mwisho. Lakini mama alikuwa ananitegemea kwa kila kitu mpaka kaka kwenye mikono yangu. Nilikuwa naye nakaa naye hapa, nilienda kumchukua, alikuwa anaumwa, kwa hiyo nilikuwa yani mtu yoyote wakiwa na shida wananiambia mimi. Kwa hiyo nilikuwa na yani mimi ndo kama ndo tajiri.
Si ndivyo ninavyokuambia? Tafsiri inasema yaani nyumbani huwa wanajua wewe ndio wewe, lakini siri ya mkoba yajua nani? Mbebaji. Maisha yako najua unavyoendesha mwenyewe, ila nyumbani wanajua hivyo. Na hata kama mama tayari kwambia hiyo umemaliza, kwa sababu hayupo duniani, huwa ile nafsi inatamani kuishi maisha mazuri.
Alipokuwa hai mama alikuwa ananiambia hivi, mwanangu umeshindwa kuwa na mwanamume. Alikuwa anatamani niwe na mwanamume. Alikuwa mara nyingi anasikitika.
Yaani nafsi ile inatamani kuishi maisha mazuri, uwe mtu mwema. Sasa ukioto nakula kwa kasi, yani chakula nakula kinaisha haraka. Jua maneno ya wanadamu ni mengi juu yako, na huwa wanaongeongea wasivyo, wanakufikiria sivyo ulivyo, kumbe najua unavyoishi. Sasa mama hayupo duniani, alikuuliza je, umemaliza na wewe haraka hivi? Ile nafsi inakufikiria mema, lakini wewe mwenyewe je, huwa naona jiwazia hivyo au utaendelea tu kwa siri ya mkoba? Watu wafikirie Dar es Salaam na maisha makubwa mazuri, kumbe mwenyewe unajua unavyoishi na maisha. Inakwambia tafuta yale maisha anayoyafikiria mama, yaani kuna wewe na mama. Tafuta hii, yaani tuseme huyu mama na wewe, yale maisha. Kama alikuwa anakufikiria kuolewa, kwa nini wewe uende ukazae na watu wengine? Yeye alikuwa anataka kuolewa, kwa nini uishi maisha ya hivyo ya kubangaiza? Alijua pasipo wewe kuolewa utateseka. Sasa njia ipi unaweza ukatulia? Lazima utulie, utafute njia ile aliyokuwa anataka yule. Ndoto ndio inasema hivyo. Chakula usione tu nimeota nakula, ni walikuwa nakulisha usiku wa chao. Hapana. Ukiona nakula kwa kasi, jua ni maneno ya watu wengi yanaongea juu yako. Lakini inategemea ulikula kwa kasi, ulikuwa unakula nini? Kwa sababu asemi alikuwa anakula nini, uliona ale
Ugali. Ulikuwa ugali, yani tonge na yani na yanusa
unapeleka tu yani ya kuzushiwa, yani ni maneno mchanganyiko, kila mmoja analo habari lake.
na yako na.
Mimi sijui, mimi natafsiri tu. Yaani maneno kama ni ugali ya kuzusha na mengine ndio hivyo tena. Aha, wewe mwenyewe unajua unavyopeleka maisha yako. Lakini Yale ya nyumbani wao huwa wanakuona kivingine kwa jinsi unavyojionyesha kwao. Sasa mama naye anataka uishi yale maisha. Basi ndoto ikaisha.
Ndoto ya pili niliota nipo na kiongozi wangu mkubwa hapa kwenye biashara, tuko watatu, mimi na Genoveva. Sasa yule kiongozi mkubwa akawa anamuonyesha sehemu, ana sehemu moja kama ana nyumba kubwa, kwa hiyo anaonyesha kuna sehemu kapangisha watu wanauza kama vinywaji. Akawa anasema na huku nako nimeweka hata sijapangisha, ni chumba kama na sebule, alafu nje kuna majiko jiko hivi. Akaambia hiki chumba nimekifunga tu hakina kazi. Mimi ndani ya nafsi yangu nikawa natamani kusema sinipangishe mimi. Nikawa nawaza nipangishe mimi ili kule ninakokaa nipangishe. Ni nani hapa? Basi nikasema hapa pazuri, tukaondoka. Tunapoondoka tunashuka ngazi. Tunaposhuka ngazi kile nikapata tumeweka beseni, akasema hapa mnaposhuka ili pasichafuke, akawa ananiosha miguu ili nisikanyage kule. Safishe viatu na nini miguu, nioshe miguu ndo tunashuka kule. Kwa hiyo tumetoka kwenye nyumba, lakini tunapofika chini hivi ndo tunaosha miguu.
Ukiwa wewe ni wewe na kiongozi, kisha anapeleka kwenye nyumba ambayo kule amepangisha vinywaji, yaani pombe pombe pombe.
Kubwa ambaye ndo kiongozi. Yaani kama vile kama baa vile, yani sikuelewa vizuri, lakini nje kuna majiko.
Kisha tafsiri inasema biashara hii mnaoifanya asilimia kubwa wa wengi ni waongo, yaani inabebwa na uongo kama walevi. Sijui unanielewa? Yaani hii biashara mlionayo wewe na yule kiongozi mwanzilishi, kwa sababu imejaa ahadi nyingi hazitekelezeki. Wanakuahidi ukifika level fulani utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Sasa ukiangalia waliopo hiyo level, je, wana maisha yale? Unasema imejaa ulaghai, imejaa mambo mengi kama vile baa, kwa sababu yeye ndiye amepangisha na ndiyo mwenye biashara hiyo. Ila wewe kwa kuwa hauijue undani, ndio maana unaona ni biashara inaweza ikafanya nini, ukaacha kazi zingine. Sawa, nisema ni bora akupe chumba kile na sebule upangishe kule kwako ukae pale. Yaani unaona kama mbona mtu anaweza kaacha kazi nyingine, kazi zote afanye tu hii, lakini yenyewe ishakwambia ni biashara ina ulaghai mwingi ndani. Yaani unampapu mtu kama vile baa zilivyo. Basi mtu akifika kuna wakujiuza, kuna nini, kuna jiko huko, yaani ni vurugu mechi. Ndivyo imelinganishwa. Mimi nimesikia, usiseme mtumishi wala kandi ya biashara, ndoto yako ndiyo imesema.
Samahani kwa nyingine nilikuwa yani ndoto, kuna mtu aliniambia namuota sana mamangu ambaye hayupo, alafu ananipa mkono, anasema wakanitafsiria hiyo ni roho ya mauti. Kwa hiyo ukimuota mamako anakupa mkono au mtu aliyekufa eti kwamba ni roho ya mauti unakufa. Kwa hiyo yani anitesaga sana mamangu, mara nyingi nakuwa na mama sana.
Kwanza unapoota mama, baba, na yamkini wakati wa kufa kwake alifia mkononi mwako. Kinadharia ya ndoto, ukimwona baba, ukimwona mama, hasa kwa wakati mkubwa uko katika hali ngumu, yaani kuna ugumu unaopitia ambao yeye kama baba wala mama anaona huwezi. Yaani ukimwona tu baba au mama, ujue ukileta tu ndoto kama hiyo, kuna ugumu unaopitia. Ndiyo kwanza ndoto inasema, sio roho ya mauti. Yaani inakwambia ugumu huu unaopitia hautokuua. Kwanza moja, ukimwona baba au mama, kwa kuwa nafsi ya baba na mama huwa zinasimama katikati, angalau kupunguza machungu ya mtu, kwa sababu wale ni miungu na hawafi. Ambaye hakuacha watoto duniani huyu hufa na kupotea, lakini aliacha watoto hafi. Ndio maana Ibrahim akaonekana tena hata mbinguni, kwa sababu aliacha kizazi. Na huyu mama hakuna roho ya mauti pale, ni ugumu unaopitia ndio unaokufikisha. Sijui unanielewa? Ndio tafsiri ya ndoto hii. Ugumu unaopitia ndio unaokupelekea nafsi yako kukutana na mama ambaye hayupo tena duniani, angalau kupunguza makali. Ndio maana ya ndoto. Kama unapitia ugumu, ni lazima tu, yaani ni lazima ukishamwona baba mama kwenye ndoto, kuna ugumu unaopitia. Kwa mtu yeyote hiyo ni sio utamuona kwa hivyo, ukishamuona tu, amka asubuhi utakuta tu uko kwenye ugumu, ugumu mkubwa sana.
Unajiuliza nini kitaniokoa hapa? Na kutopita siku 4 hadi 5 hujaona umepata ufumbuzi. Kama ungekuwa wakufa si ufe, hamna roho ya mauti. Amen, amen, amen. Ndio maana hizi tafsiri za uongo za kufikiria fikiria tu, hiyo ukiona mtu aliyekufa ni roho ya mauti, hapana. Inategemea huyu mtu umemuonaje, huyu mtu anadai nini. Kama mtumishi Martha, kuna ndugu yake alikufa na alikuwa ni mtu wa karibu yake, lakini kila akimuona ni madai ya ile nafsi inamwambia ukifanyikiwa basi usaidie na mwanangu. Yaani ile nafsi kama ingekuwa inaongea hivi ninavyoongea, ndio neno ingetakiwa mwambie ndugu yangu au umuokoe mwanangu kule aliko, kwa sababu kuna ugumu au matatizo au shida anazozipitia. Sasa kwa sababu anakuja tu anamuona hivi, anamuona hivi, anamuona hivi, ila tafsiri watamwambia ni roho ya nini? Ya mauti. Kumbe hii nafsi inamwelekeza kwamba mwanangu yupo pale, msaidie, kwa kuwa alikuwa ni mtu wa karibu na yeye. Hasa kwa baba na mama, ni ugumu nao kupeleka ukutane na nafsi. Bila ugumu ukupata au katika kashikashi za hatari, huwezi kutana na nafsi ya baba wala ya mama. Yamkini walikuwa wachawi, iwe inadai umrisi au urisi vitu mlivyokuwa mnamiliki nyumbani. Lakini kama aliona hakuna haja ya kukurisisha, hutakaa wote amekupa hata kitu. Labda kukiwa na ugumu utaona tu, hey, nimemwona baba amepita, au nilikuwa napigana akaja kunisaidia. Ujue kesho asubuhi mambo yanasimama. Hakuna roho ya mauti kati ya baba na mama. Anayetafsiri ndoto kwa njia hiyo ni muongo. Baba na mama huwa wanafika, tafsiri ni ugumu ulionao ndio ukupelekea pale. Twende tusikie. Mpanda milima.
Shalom.
Shalom.
Naitwa Robert Wimbo, nina ndoto moja. Leo usiku nimeota niko safari, lakini safari yenyewe nimefika mkoa ni Mwanza nadhani. Then nikasema ngoja nikapumzike kwa mdogo wangu. Sasa nilipofika ndani nikakuta watu wengi sana, hasa mabinti na watoto. Nikakuta shemeji akawa anawalisha watoto uji, lakini amevaa nguo ambazo si nzuri, kama yuko uchi. Lakini nikasema ingia ndani. Ingia ndani nikakuta nyumba ni chafu sana, kama anakaa panya, panya, makabati yametoka. Then nikasema nataka nikaoge. Ile nataka nikaoge, naenda kuchota maji. Lakini kisha najiona niko uchi na nilikuwa nimevaa taulo. Sasa nikanachota maji, nikamwambia nani mtoto wa mdogo wangu nipe taulo. Nilitoka pale nikachota maji, nikaenda kuoga. Nikamwambia mtoto mdogo wangu, baba nimeshaongea naye, anajua kinachoendelea huku. Basi
Kwanza imekwambia hivi, usije tena, ndoto inasema usije tena ukarudisha malalamiko ama shida zako kwa ndugu zako, kwa sababu hata kama ukiwaambia ugumu ulionao ama kile unachokifanya hutopata msaada wa haraka. Tafsiri inasema hivyo, kwa sababu ulifika Mwanza, yaani ni ombi, kufika Mwanza ni ombi, na ombi lile ulivyofika ukafika kwa mdogo wako, lakini ukakuta nyumba ipo shakala baba. Ombi lako usilikusudie kwamba litajibiwa jinsi, au kila ombi unaweza ukalirudisha kwa ndugu zako. Usifikirie kwamba litajibiwa kwa muda unaotaka au kwa jinsi unavyotaka, kwa sababu maamuzi hayatokani na ndugu yako, yanatokana na Mungu. Ndio unanielewa? Au akiwa wa kiume yatatokana na Mungu, na utakuwa mwenye manunguniko. Ndio maana ulikuwa unaenda kuchota maji ukajikuta hauvai, utakuwa mwenye manunguniko. Jiuliza, mbona hivi hivi hivi, unaanza mnungunikia ile. Lakini ndoto inakwambia hivi, mwenyewe una nguvu ya kupambana ushinde, kwa sababu ulivyokuwa uchi ulijiona uko uchi, ni kutokuwa na kitu, asiyekuwa nacho athaminiwe. Lakini watoto ni watoto wenu tu, na hata kama kutatokea jambo lolote ambalo limekukera, bado watoto ni watoto, na ukifanyikiwa wasaidie.
Sawa.
Ndio inasema. Yaani katika ugumu wako bado una nguvu ya kuutatua, na jambo lolote la kwako usilirudishe kwa ndugu, pambana nalo ulifanyike.
Sawa.
Usitegemee kwamba wepesi utapatikana kwa sababu nalimwambia mtu fulani atanisaidia, au ndugu yangu anafanya kazi sehemu fulani atasaidia. Hapana, kama itatokea itokee, lakini ndoto ilishasema hakuna wepesi.
Sijui unasemaje?
Nimefahamu. Nimefahamu.
Hakuna wepesi, kwa sababu anayeamua ni yule anayeishi na ndugu yako. Akiwa wa kiume mke wake ataamua, akiwa wa kike mume ataamua. Kumbe uwepesi wa kutoa msaada haupo, ila wewe ukifanikiwa bado wale ni watoto wako.
Sawa, asante.
Bwana asifiwe. Ndoto ni sehemu ya maisha, ni maisha yetu ya kila siku, na hakuna mtu anaweza akakimbia maisha yake au mtu akayaogopa maisha yake. Na tafsiri ya ndoto si viboko wala bakora, ni maelekezo sahihi ambayo yanakaa ndani ya mtu kwa kumwelekeza njia ya kupita. Na mtu yeyote akikwambia usitake kusikia fumbo lililopo kwenye maisha yako, huyu hakutakii mema. Jiulize, mimi ndiye muotaji ndoto na tafsiri ni ya ndoto yangu mimi. Mtu mwingine anahusikaje na ndoto yangu? Kwa sababu ndoto ya kwako ni ya kwako na maisha yako ni maisha yako. Kama Yusufu na ndoto zake zilikuwa ni ndoto zake, na baba hakuzitafsiri kwa kusema kwamba ameitafsiri kama ilivyo, kwa sababu alichukulia moja kwa moja akamtupia mpira. Mpira ule ukaleta chuki. Nini? Kwa sababu hakutumia hekima. Ni kama vile ndoto ya Mabula, ningeitafsiri kama ilivyo, ni lazima ilete nini? Ilete chuki, kwa sababu inasema vitu. Nimetumia hekima ya kutafsiri ndoto kwa namna Roho aniwezeshavyo. Nimeifanya nini? Nimeifunika kwa kumsongesha mbele. Bwana asifiwe. Asianze ona, kumbe kushindwa kwangu, kumbe hivi, kumbe hivi, kumbe hivi, kunatokana na hili na hili. Na mzee Yakobo naye angefunika ndoto ya mwanawe, yamkini ndugu asingetaka kumuua. Bwana asifiwe. Na hekima kubwa ipo katika kutafsiri ndoto, kufumbua mafumbo, methali, maono. Hili fumbo lifumbuliwe vipi lisilete mgongano katika maisha ya mtu. Na mtu yeyote asikutishe kwa sababu ana jina mjini. Alipokuwa hajawa na jina, naye alikuwa anatafuta tafsiri ya ndoto. Hivi amekusanya kusanya visadaka, vizaka, vimbegu kupitia kile anachojitumainisha nacho. Ndiyo anakwambia hakuna tafsiri ya ndoto, kuna neno. Neno ni Kristo, na Kristo ndiye afumbuaye mafumbo ya maisha yetu, lakini ndoto ni maisha yetu. Amen, amen. Kwa sababu Mungu akisema na wewe kwa ndoto, anataka ujue maisha yako, ama ufanye vipi ili uweze kuvuka, au ukimbie ili usife. Amen, amen. Ndoto ni maisha. Ndoto ni sehemu yetu ya kila siku ya maisha, na kila mtu ni lazima apate tafsiri sahihi ya ndoto yake. Uwe wa kike, uwe wa kiume, uwe mtu mzima. Naweza ukaota ndoto, kumbe imeleta jawabu ya watoto wako, ya wajukuu zako, ama ya mji wako. Kila moja anahitajika kupata nini? Tafsiri ya ndoto ya maisha yake, ili ujue wapi pa kupitia. Majibu yapo ndani yako, hayapo ndani ya nabii wala ndani ya askofu wala ndani ya mtume. Mtume anakusanya sadaka kila siku, na anakusanya kwa nani? Kwako wewe, lakini hakupi njia ya kupita. Na anachokiogopa ili usijue maisha yako yanaendaje ni usipoteze sadaka. Lakini sisi kama ndoto inakuelekeza sehemu, nitakutuma, kwa sababu ni ndoto imesema wewe unatakiwa kwenda sehemu fulani kusaidiwa na mtu fulani. Hata kama ingekuwa ni yule mtume, ningekwambia nenda kamuone mtu fulani, ndio ndoto yako imekuelekeza, lakini hakuna ambaye aliyemwelekeza hivyo. Amen, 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 amen. Ya yule Mabula imemuonesha kwamba asirudi nyuma, asonge mbele katika maisha yake, na ifikapo mwisho wa mwezi wa 6 nenda ukamkute mzee uongee naye. Bwana asifiwe. Ndoto, narudia, zinasema. Ndoto zinaishi. Ndoto ni maisha ya leo, kesho, kesho kutwa na siku zote. Ndoto ni mfumo wa kukuamsha kutoka pale ulipokuwa kukupeleka katika ngazi nyingine. Tafsiri sahihi ni neno la Mungu, na ndoto haitafsiriwe kinyume cha mapenzi ya Mungu, kwa sababu anayewezesha ama atafsirie ndoto si mwanadamu, ni Mungu. Mimi sina uwezo peke yangu kuzitafsiri ndoto, bali kwa uwezo wa Mungu aniwezeshaye ndiyo nimepata tafsiri kwa neema yake. Amen, amen, amen. Barikiwa sana. Zingatia ndoto yako, tafsiri ukipata ifanyie kazi. Usiogope kufa, Yesu yu hai. Ukisikia roho ya mauti tunaikemea hapa hapa. Kama ingekuwa ni roho ya mauti kama leo niliambiwa nikimuota mama ni roho ya mauti, Hakuna mauti, upo kwenye ugumu ambao nafsi ile inaona hauwezi endelea kuteseka. Yaani ni kama imefika kwa sababu imekusalimia, si ungekufa asubuhi? Ni mara moja watu wanaota baba zao mama zao, mbona hawafi? Hawa wapenda sadaka, hawa wapenda mbegu, hawa wana tafsiri za uongo zisizokuwa za kweli. Tafuteni tafsiri sahihi iwasaidie. Hapa hakuna malipo, hakuna mbegu, hakuna kupanda wala kuvuna. Njoo upokee tafsiri yako ya ndoto yako bure, kila Alhamisi saa 9 hadi saa 1 usiku. Karibu, mbarikiwe.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.